Nataka niongee nimpongeze rais wetu kwa ziara yake ya Ufaransa na ziara ya Ubelgiji. Ametupatia tena hela ya kuja kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu rais wetu anapokwenda huko anatuletea hela ya maendeleo, ndiyo amefanya hata wanafunzi leo wanasoma bure. Ndiyo amefanya hata vituo vya afya ambavyo zikuwepo yanaendelea kufanya kazi. Lakini amefanya hata TANROADS wanatengeneza barabara, TARURA wanatengeneza barabara. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu. Unaona kazi zote zilizobaki zile ambazo marehemu alitengeneza zimebaki, anazimalizia zote. Na umeona kazi anayofanya ni ngumu. Na lakini rais katika mkoa wetu wa Mara ametuletea tena, unaona uwanja wa ndege sasa inavyokwenda kasi na inatengenezwa. Hii soko watu wamepigia kelele sana, soko linu la Tarime hapa. Unaona inavyokwenda kasi. Lakini umeona juzi alikwenda Kwangwa pale pia anahakikisha kwamba Kwangwa iwe hospitali ya rufaa. Lakini walaji ndio wamekuwa wengi. Lakini kwa sababu rais ana vyombo vingi atakuja kuangalia. Siku ile nilivyoongea pale rais yupo, ililetea maneno mengi sana. Watu wakasema, wafanyakazi wakasema, watu wakanichukia, hata wa ndani ya chama, hata viongozi wengine wa mkoa, viongozi wengine wa wilaya, hata wateule wengine wa bunge wakanichukia sana. Lakini sio wote, ni baadhi tu ambao wale walikuwa wanajua wanakula deal na watu wa halmashauri. Lakini mimi napongeza wabunge wangu wengi wameniunga. Asilimia 98.1 wameniunga. Asilimia 98.1 wameniunga. Kwa hiyo iliyobaki hiyo nyinyi mwenyewe mtajua na siwezi kumtaja mtu. Lakini bado tumeamua sasa, siku ile nimeongea na mkuu wa mkoa ameanza kuchukua hatua. Nampongeza mkuu wa mkoa, asirudi nyuma. Kila wilaya aende apate hesabu na apate taarifa za kila wilaya, ili wale watu wanaokula pesa ya serikali wote hawatumbue na wasimamishe. Kwa sababu rais alimpa kazi, alimwambia yeye amemegewa hii kipande, ni mwakilishi wa rais. Lakini unajua hizi kazi anazofanya na sisi chama tuko nyuma yake. Tunaona tutayafanyaje, kwa sababu hizi zote ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana siku ile niliyasema pale. Watu walishajisahau kiburi. Watu walijisahau wenyewe waandishi wa habari. Nilipoanza kusema haya, nilipoanza kusema zamani, nilipata vita ambayo sijawahi kuona. Kuanzia mkoa mpaka wilaya mpaka kwenye kata. Nyie wote mnajua. Nilipata vita kubwa na vita kali sana. Kwa nini mimi nasema watumishi? Hata iliriki wengine kwenye chama na barua zikaandikwa huko juu za uongo kwamba mimi nasema watu wa serikali na waomba rushwa, nataka kuomba rushwa wananinyima. Hata kuna waandishi wa habari wengine wako Dar es Salaam walikuwa wanipigia simu, mambo ya upuuzi kweli kweli. Na mimi sijawahi kuomba mtu yoyote kwenye halmashauri rushwa, na sitaomba. Na sitaomba na sijawahi kuomba. Sasa wanigeuzia, huyu mwenyekiti wa Mara anawasema hapo sababu anaomba rushwa. Lakini narudia, mkuu wa mkoa afanye kazi yake aliyopewa na rais. Ahakikishe wale wote wabadhirifu anawasimamisha na wafikishwe polisi, wengine wafikishwe mahakamani. Mtu huwezi kula hela kila siku kila siku. Umeona nyinyi wenyewe waandishi wa habari nzuri, mimi ndio maana nawapongeza. Umeona simenti zilizoganda katika halmashauri ya Tarime ya vijijini. Kwanza nilitembea nikaenda pale hapo Manga hapo. Tukakuta simenti imeoza karibu 300, rangi zimeganda, nondo zimezikwa na mchanga. Lakini tulikuta choo haijaisha, lakini imeshakula milioni 20 hapo. Lakini halmashauri hii, unajua mimi napenda ukweli. Hii kwa mwenyekiti wa wilaya ya halmashauri Bwana K, kwa hili alifanya vizuri kuweka haya mambo hadharani, kuona zile simenti nyingi karibu 3,000, zile simenti zimeganda, mbao zimepelekwa zimebaki, mabomba yamebaki, nondo yamebaki. Sasa hii ina maana inaharibu pesa ambayo ingetumikia wananchi, ambayo ingejengea wananchi hata shule. Vitu vinapelekwa nyingi kuliko uwezo wa ile nyumba. Nyumba inachukua kidogo, lakini vitu vinapelekwa. Lakini mimi ningeomba mkuu wa mkoa pia, makandarasi waliokuwa na supply ya vitu nao waulizwe, wakamatwe na wao waujiwe kwa nini walikuwa na supply vitu vingi kuliko jengo linalojengwa.
Kwa sababu tukiwaacha na wao watasema aliyekuwa wanakula nao, kwa sababu watu walikuwa wanalipa hela. Saa zingine nimepata taarifa nilionayo kwamba wakandarasi walikuwa wanapeleka, wakishapeleka vikizidi wanachukua wanaleta, wale wanunuzi wanakuja wanachukua kitu kidogo kwao. Sasa wewe simenti 600 inaganda, halafu huyu mtu leo yuko bado kazini, ambapo hizi simenti wangegawa katika wilaya nzima zingefanya kazi kweli kweli. Kuna pesa limelewa hapo, kuna milioni 300 imelewa hapo. Sitaki kusema ni ya nini wale imelewa na nani. Hiyo lazima mkuu wa mkoa anaifanyia kazi. Mkuu wa mkoa alisema niache afanyie kazi hiyo, na uzuri nilimkabidhi afanyie kazi. Madiwani walikuwa wanataka kusema, kuna watu walikuwa wanazuia mdomo yao. Madiwani wakitaka kusema wanazuiliwa mdomo wao. Madiwani wakitaka kusema wanaitwa, wanaonywa, tuwakufuta. Hakuna anayemfuta diwani. Naomba madiwani muoji pesa zote zinazokuja halmashauri. Wala madiwani leo nawaambia msiogope, fanyeni kazi mliochaguliwa na wananchi. Kila pesa inayoingia lazima mkurugenzi awaambie kwenye baraza. Na naomba kamati ya finance, si ndio kamati ya fedha? Kamati ya fedha wahakikishe pesa zinazoingia na pesa zinazofanya kazi, wahakikishe wanajulisha baraza. Wahakikishe wanajulisha baraza. Baraza kwamba pesa imeingia hivi, tumefanya hivi, tumegawa hiki. Sio mengine wanamalizia huko, halafu wanakuja kwenye baraza nyingine wanaacha. Hawa watu ni wajanja sana. Naomba watu wa finance, kamati ya fedha katika halmashauri zetu zote, huwa pesa zinazoingia waambiwe na mkurugenzi. Waambiwe na mkurugenzi. Kwa sababu kama watakuwa wakali, mara tunaweza kurudi nyuma siku zote, kwa sababu wao ndio wamewekwa pale kutengeneza halmashauri zetu. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kututengenezea Tanzania, ameamua kuleta maendeleo Tanzania, ameamua kuhudumia wananchi. Lakini watu walikuwa wasemi. Juzi rais alivyoongea pale Musoma, wananchi saizi wamekuwa na imani naye kwenye mkoa Mara, sio kawaida. Wachache unaweza kukuta ambao wanamchukia rais. Leo nawaambia kisiri, wanaomchukia rais ni viongozi, baadhi ya viongozi. Lakini wananchi sasa hivi wamemwelewa rais, kwa sababu wasemaji wamekuwa wachache kwa kazi anazofanya rais, wasemaji hawamsemei. Hii nampongeza waziri mkuu anavyomsemea rais. Nampongeza waziri mkuu kwa dhati. Waziri mkuu kila anakokwenda lazima mpongeze rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wasemaji lazima, sisi naomba wenye viti wenzangu, wenezi wa wilaya, wenezi wa mikoa, naomba wenye viti wa mikoa tumsemee rais. Rais ni rais, sio kwamba aende kila siku aseme nimetoa kiasi fulani, nimetoa kiasi fulani. Hapana, sisi ndio wa kumsemea. Alivyohutubia siku ile kwangu pale, halafu akahutubia Bunda, wananchi wamekuwa naye na imani sio kawaida. Wananchi wa kawaida wamemwelewa rais wetu, lakini baadhi ya viongozi na baadhi ya watu ambao hupenda makundi, makundi ndio inaua chama. Makundi, makundi. Na kwenye hii chama kusema ukweli haitakiwi, lakini katiba yetu inasemaje?
Kusema ukweli daima.
Kusema ukweli daima, uongo kwangu ni mwiko. Kusema kweli daima, uongo kwangu mwiko. Kwa hiyo sisi, mimi nimesimama kwenye ukweli. Na hiyo ukweli wangu ndio maana hata unaona nilivyogombea mwaka 2017 watu walipinga sana. Lazima tuseme ukweli. Na si mimi nasema, lazima tumnadi rais kazi anazofanya. Na lazima tumsemee. Huyu rais wetu anafanya kazi. Kwanza kwenda tu shule hiyo watoto amepata asilimia ambayo haikupata. Rais anafanya kazi, lazima tumsimamie. Lakini kwenye chama hii mwaka huu tuna uchaguzi. Wengine wameanza kampeni, tunawajua. Na rais amesema kwenye jukwaa, nadhani wote mlikuwepo pale. Nasikia hapo watu wameanza, lakini bado wanaendelea. Siku hizo wameona wakifanya mkoani watagundulika. Siku hizo wanakwenda kwenye mikoa ya jirani huko. Wanakutana, wanasema. Yote wanayosema wanapokaa tunajua. Na wanaongoza hiyo msafara wanajua. Sasa hiyo wanapangana. Wewe utachukua form, mimi nitachukua form, wewe utachukua form, mimi nitachukua form, wewe utachukua. Mkishachukua tukishakuwa watu sita, najua kati yenu atarudi moja. Tumng'oe huyu mtu. Ndio kazi wanayofanya. Na vikao vyote wanavyofanya najua. Na wenye vinara wanaoongoza hiyo vikosi na wajua.
Na mimi nitawasema hadharani, sasa hivi bado nimetulia. Muda unakwenda, ikifika nitawasema na wataona kitu ambayo hawajawahi kuona. Na nitawasema kabisa. Vinara wao na wajua, na wanaoongoza mambo ya kampeni na wajua. Namshukuru katibu wa mkoa. Namshukuru sana katibu wangu wa mkoa, Bwana Kio. Ameanza kufanya semina ndani kwa ndani. Ameanza Tarime na kwenda Serengeti, kila wilaya anafanya. Kuelimisha watu kwamba nyie viongozi lazima muheshimiane na lazima muache kampeni. Amesema sana. Katibu wa mkoa namsifia sana kwa sababu ni katibu ambaye amesimama imara. Na sasa hivi semina yake amesema maneno mazito. Anamaliza, mimi naingia. Tuna ziara hapa nzito ambayo tunakwenda kila halmashauri na nyinyi mtakuwepo. Na nikienda nitakuwa nakutana na wale wakurugenzi na watumishi wa serikali na mkuu wa wilaya, kwa sababu ni mjumbe wa kamati ya siasa na kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, wote nitakuwa nakutana nao. Lazima watu waseme. Na alafu tunatembelea miradi, ndio sasa iko mbele yangu hapa. Na tunaianza mwezi wa 3. Lazima waandishi wa habari nyinyi mtusaidie. Msiogope. Kwa sababu haya tunayasema ni maslahi ya Tanzania. Tunayasema ni maslahi ya wananchi. Wananchi wa mkoa Mara na washukuru sana kwa kumwelewa rais wetu. Wale wachache ambao hawajamuelewa viongozi nawapa pole sana. Na nakwambia sisi kwenye uchaguzi ambao unakuja mbele yetu inarudia. Huwezi kumchagua mtu anagombea halafu hataki kumsemea rais. Mtu hawezi kugombea awe kiongozi hataki kumuelewa rais. Lazima watu wanaomuelewa rais ndio wagombee. Na lazima watu wanaomsemea rais ndio wagombee. Wewe umechaguliwa kwanza, umekuwa madarakani, hujasema tumsifi, hujasema kazi ambayo rais anafanya. Umekaa na majungu, umekaa na makundi, umekaa ovyo, halafu unakuja kusema eti mimi na hapana. Tunajua nia yao watu waovu Tanzania. Tunajua nia yao watu waovu mkoa Mara, na tunawajua uzuri, tumewajua mapema. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia mimi nasema tuendelee kumpambania rais. Waandishi wa habari, hata nyinyi mnaweza mkazi anazofanya rais mnaziona. Hata nyie mnaweza kuisema, mnaweza kuzisema kwenye kazi yenu. Sasa hii alivyokwenda Ulaya mnaona ametuletea hela nyingi sana. Bilioni 1.15. Bilioni 1.1 ambayo inakuja kutengeneza maendeleo ya wananchi. Hai apeleki mfukoni mwake wala chukui kwamba ni ya kwake, ni maendeleo ya wananchi. Yeye anataka Tanzania yetu aigeuze iwe Tanzania ya kisasa. Tuendelee kumsemea. Lakini naonya tu wale ambao wameanza kampeni waache. Waache, sijawahi kuongelea hii. Leo naongelea mara ya kwanza, waache. Tutawaita kwenye kamati ya maadili. Kuna wengine tukiwaita kamati ya maadili wanajifanya ni mwamba. Hakuna mwamba juu ya chama hiki. Chama ndio kikubwa kuliko wewe. Tutawaita na tutawaonya. Hata awe kiongozi wa mkoa, awe kiongozi wa wilaya, lazima tutawaita. Waache kampeni. Waache watu wafanye kazi. Kampeni bado. Na CCM kwenye uchaguzi wa ndani kwa ndani hatufanyi kampeni. Wewe unakwenda unasimama unaomba kura. Kama wananchi wanakubali hao wajumbe basi. Kwa ndugu zangu nawashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumuunga rais wetu mkono na tuendelee kumsemea